Usiku na mchana, usiniache gizani, bado nakupenda, nimebaki na ndoto zenye maumivu sana, upendo ulipotea kama jua la
Suzi anasikika akiita tu John, kitu ambacho hatujui kwamba John amepotana nini huko ndani. Lakini haya yote hata yeye pia hajui kilichoendelea, lakini huenda aidha alipewa taarifa kwamba Tina anakwenda kumfanyia kitu fulani John. Sasa kwa nini anawaza sana? Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli huku kwa upande mzima wa Sandra amemkosa mdogo wake Winnie, kamkosa kabisa. Lakini pia kwa upande wa King pamoja na Suzi vita ni nzito kweli kweli, mambo ni mazito. Nikukaribisha moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi, na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unaungana sisi hasa kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo pia kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network kama nilivyokujuza, hapa ni sehemu pekee ambapo tunazungumzia uchambuzi, lakini movie hii kamili inapatikana kupitia chaneli ya Sandra Films. Lakini pia siku kamili ya kuruka ni pindi inapotolewa tu baada ya siku moja, siku ya pili inatoka majira saa 4:30 kila siku mapema kabisa. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini pia kwa upande mzima wa utoaji wa tamthilia hii, je, una maoni gani kuhusiana na ratiba hii ambayo huwa inaendeshwa? Je, ni nzuri au wewe umeipenda au iongezwe au unatamani iwe inarushwa kila siku? Basi tujuze kwenye comment. Lakini cha msingi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi hapa tutazungumzia uchambuzi sasa, na leo tupo na tamthilia hii ya Love Me Again. Leo sasa tutazungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa kitu cha msingi nikikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Sasa mwanzoni kabisa tuliweza kuona namna gani ambavyo walivyotoroka wakafika kwenye kimto fulani hivi wakakimbia na nini. Mwisho wa siku wakati hayo yanajiri ni kwamba alimuona Sandra, aliweza kumuona, alimuona King pale na akamuita, japokuwa inafahamika kabisa kwamba King alimuona Sandra wakiwa na Winnie, lakini pia wote waliwaona. Ndio maana ukijaribu kuangalia ni kwamba hata King alikuwa anawaza kwamba ni kitu gani atakachokifanya hasa kuweza kuhakikisha kwamba anamuelezea Sandra aweze kumuelewa, kwamba atamuelezeaje, yani namna gani ambavyo atamuelezea aweze kumuelewa, kitu ambacho kilikuwa kinampa wasiwasi kweli kweli na kuwaza kinomanoma kazi kweli kweli. Sasa wakati huo amefanikiwa kutoroka, lakini bado mambo ni yale yale hapa katika upande mzima wa namna ambavyo hasa mambo yalivyobadilika wakati Sandra ametoka pale ameelekea kutafuta usafiri pale pale, hafla akakutana na pikipiki. Yule pikipiki bana, baada ya kuambiwa kwamba pale kuna mtu twende tukamchukue. Unajua kuna kitu fulani hivi ambacho hujakielewa hasa kwa bodaboda. Bodaboda wapo makini sana, wakiona kuna mazingira ambayo hawayaelewi. Kwa mfano pale kawaida ni kwamba bodaboda sababu za yeye kuweza kuondoka pale au kukataa kwenda kumfata yule, unaweza kuwa unalaumu kwa nini hakwenda kumfata. Bodaboda sababu za kwenda kumfata pale ni kwa sababu na yeye pia usalama wake, kwa sababu hii michezo ipo, anaweza akaenda kule akakutana na wauni wakamnyang'anya pikipiki. Kwa hiyo yeye anaona usalama wake, lakini pia kwa namna ambavyo alivyoona ni kwamba kaona ni vyema aweze kufanyaje, aweze kuahirisha, aweze kuwa alivyoona kwamba mazingira haya mbona kama ni ya hatari, kwamba mtu hawa wanakimbia kimbia na nini hapa, mazingira hayako sawa. Kwa hivyo akaona ni vyema aweze kutimka, aweze kusepa. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba Sandra wakati anapomkosa kule, atakapokuja huku usafiri hakuna tena. Sasa anapoelekea nyumbani tena kuna majanga. Je, ni majanga gani hayo? Basi nitakujuza. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokufahamisha, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao unaendelea kufurahia na kuenjoy kinoma noma. Sasa mambo ni mengi na mambo ni mazito kama nilivyokujuza, kama ulivyoona, hakika hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukijaribu kuangalia kuna vitu vya kunoti hapa katika upande mzima wa King pamoja na Suzy. Suzy yeye yupo tayari hata kumuua Sandra kwa sababu yeye anatamani aweze kumuua Sandra ili John akose mtu wa kudate naye, mwisho wa siku ndipo iwe rahisi Suzy kuweza kumpata. Hiyo ndio mipango yake, kitu ambacho kama ukweli ukija kufahamika basi inawezekana ni hatari zaidi. Kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa ni kwamba Sandra ameweza kumjua huyu ambaye ni King ni mtu gani kwa sasa. Hapo hakuna swali ya mtume, yani kwamba kuna namna eti anaweza akamshawishi tena, ni ngumu sana. Lakini sasa kuna jipya ambalo limeibuka tena kwamba tena upya kwa upande mzima wa Winnie ametekwa tena.
Lakini sasa ametekwa na mtu mwingine. Kwa hivyo hapa pia Sandra atahisi moja kwa moja kwamba aliyemteka ni King. Kwa hivyo Sandra hata kama akirudi hatamuelewa kabisa John, hatamuelewa kabisa King. Kwa hivyo katika hatua itakayofuata atamfuata King na kuweza kumueleza kwamba hakikishe anamleta Sandra, na moja kwa moja hakikisha anamleta Winnie. Sasa moja kwa moja King naye pia itabidi aweze kumuonyesha Sandra kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hivyo itabidi aanze kupambana, aanze kumwambia, ataanza kumuhisi kwamba huyu, ataanza kumuhisi Suzy ndiye aliyesababisha hayo yote. Kwa hivyo vita mpya inakuja kuanza. Vita mpya kati ya King pamoja na Suzy inakuja kuibuka upya, kwamba hawa lengo la King itakuwa ni kwamba anataka kuweza kumthibitishia kwamba hana makosa au hakudhamiria au lengo zima lilikuwa ni yeye amekuja kuwaokoa. Lakini cha ajabu ni kwamba wameungana, aliwaona wakiungana, na mwisho wa siku kwa upande mzima wa King alienda kuwafokea kina Zumba na nini, mwisho wa siku mambo yakawa hivyo. Lakini sasa kuna kichwa kwa noti kingine ni kwamba kwa upande mzima wa Tina kachukua ushahidi, alikuwa anarekodi kikao chao alichokuwa anajadiliana, manake hata kama mbeleni mambo yakija yakabadilika kwamba King akaja akabahatika akampata huyo ambaye ni Sandra, lazima tu atamuonyesha hizo clip na mambo yatarudi upya upya. Mambo ni mazito kweli kweli. Na imani unaendelea kuenjoy na kufurahia. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha unabonyeza neno subscribe, kisha tudondoshe maoni yako hapo chini, tuambie kwenye comment kwamba je, kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona? Je, unaendelea kuenjoy kwa namna ambavyo movie hii inavyoruka? Tujuze hapo kwenye comment. Lakini kila msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kudondosha maoni yako. Kama nilivyokujuza hapa, tunakwenda kutazama uchambuzi. Sasa katika kile kipengele nitakufahamisha ni kwamba yapi yaliyojiri huko kwa John ni kwamba kwa sasa kwa asilimia kubwa ni kwamba Semeni hayupo, ameachana na Mr. Tano. Tano na yeye ni mtu mwenye stress, anaenda kulala huko mahotelini, kulala na yule mchumba wake na Zumba. Kwa hivyo hapo nyumbani pako free sana. Kwa hivyo ndio maana nani huyu ambaye ni Tina kaja huko moja kwa moja kuweza kufanya. Sasa alichokuja kufanya huko huyu ambaye ni alichokuja kukifanya huyu Tina ni kuja kutoa ushahidi wa kule kilichotokea. Kwa hivyo ndio kitu kikubwa alichokuja kukifanya, kaja kutoa ushahidi. Kwa hivyo wakati haya yote yanajiri ni kwamba huko ndani mambo ni mazito, atakapoenda Suzy hatueleweka kabisa. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sandra ndio basi tena. Kiufupi, dili zimeingiliana. Tunafahamu kabisa mdogo wake na Sandra ametekwa na Suzy pamoja na King, hao ndio waliohusika.
Lakini mwingine kabisa ameweza kuingilia dili hili, hasa kuweza kuhakikisha mipango ya wale wa kwanza kabisa inavurugika. Kwa hivyo moja kwa moja Tina kaingia kwenye dili jipya kabisa kuhakikisha anamteka Sandra ili kusudi wale waliomteka Winnie ili kusudi mambo yao yasiweze kukamilika, kwa sababu wale mipango yao ilikuwa ni kuweza kumpata Sandra. Kwa hivyo mipango yao moja kwa moja imeweza kuharibika. Sasa najua unajiuliza kwamba je, Sandra ni mzima au amefariki? Sandra ni mzima kabisa, japokuwa ameweza kuzima. Wanasema kiufupi kwamba amezima. Hiyo ndo hali yake kwa sasa anayopitia, ambapo ameweza kuzima hapo kidogo tu, lakini mwisho wa siku atakuwa sawa. Sasa na imani kubwa na hamu kubwa sana kuweza kutaka kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, hasa kufahamu ni yapi ni lipi mipango ambayo iliyopo, yapi ni yapi na mengi ni lipi. Basi nikukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ni kusii na kiombe moja kwa moja uweze kusogea hapa karibu tuweze kuzungumza uchambuzi, ikiwa ni moja kati ya lugha moja ambayo itatuweka sawa tuweze kuona namna gani itakavyokuwa, hasa nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kutokea. Kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Mr. Tano ambaye tumeweza kuona akiwa na ule mpenzi mpya kabisa. Basi mapya yameibuka, hasa kwa namna ambavyo jinsi ilivyotokea kwa upande mzima wa alivyokuwa akionwa na Semeni. Na kibaya zaidi ni kwamba Semeni aliweza kusikia wakati huyu bidada ambaye ni mpenzi wake na Zumba akimwambia Mr. Tano kwamba yupo tayari kuweza kumpatia chakula, hasa kile chakula kingine, kwamba hata kama atakuwa hana hamu basi yupo tayari kuweza kumpatia chakula hata kile kingine ambacho kinafahamika. Kwa hivyo maneno hayo aliweza kuyasikia Semeni na alimuumiza sana. Kweli ni kwamba kwa sasa Semeni pia anamfuatilia Mr. Tano na hajui itakuwaje. Sasa wakati huo ambao yote hawa wanajiri, Mr. Tano hataki kabisa kuweza kufanya lolote kabisa na huyu mchumba na huyu dem, kwa sababu kama akifanya naye chochote basi anaweza kama ametengeneza uhusiano ambao ni wa kitofauti au relationship ambayo itakuwa ni ile ya bahati mbaya, unfortunately mahusiano ambayo sio ya ambayo yamejitokeza. Kumbuka katika kipindi tu ambako anakopitia, kwa hivyo hataki kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumsababishia mambo mazito. Ndio maana hataki sana kumfuatilia huyu demu, kumuuliza sijui kwa wale alikuwa na nani au ni kipi na kipi, kwa sababu anajua kama akiendelea kuhusiana hayo kumuuliza, basi inaweza kapelekea wakawa kwenye mahusiano, kitu ambacho kwa sasa huyu mwanamke mpenzi wake na Zumba kwa sasa anataka iweze kuwa hivyo, yani aweze kuhakikisha anakuwa na mahusiano moja kwa moja ili kusudi aweze kuenjoy kwa upande wa sasa hivi. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli kwa namna hiyo, na mambo yanavyozidi kusonga inaonyesha wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa endelea kuenjoy wakati huo, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini sasa hapo ni kwamba Tina aliamua kwenda kumfuata King, akamwambia kwamba naelewa mna mipango yenu, lakini mimi na mpango wangu wa kuweza kuwavurugia kabisa, na lengo kabisa nataka kuweza kumvurugia Suzy, kumkomesha kabisa. Ndio maana aliweza kumpigia simu na kumwambia kwamba achana na yule yote ambao ametokea, lakini kwa sasa hivi nina mpango mpya kabisa wa kuweza kukuhakikisha kwamba wewe hapo hautoboi hata kidogo. Ndio mipango ambayo aliyoiandaa au aliyoipanga kwa upande mzima wa kuweza kuhakikisha Suzy anazidi kuhangaika zaidi zaidi. Sasa wakati huo ni kwamba anarudi kule mpenzi wake na Zumba, anamkuta Zumba. Zumba haelewi kabisa kile ambacho anachoelezwa kwamba hawajafanya chochote. Kiukweli hiyo haiwezekani, hata mimi angekuwa ni mpenzi wangu lazima tu utakuwa na judgment hapo, lazima utakuwa na mawazo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tuweze kustiki, tuweze kukiongelea. Kwanza kabisa kuna issue moja hapo ambayo inaendelea, tukiachana na hizo issue ambazo zimeweza kutokea, lakini kuna issue moja hapo. Kuna hemu ifikirie hii scene ambayo alikuwepo pale Johnny, lakini pia alikuwepo pale, tuliweza kumuona hapo alikuwa amekaa pale kwenye kiti ambaye ni Sandra. Sasa Sandra anapigiwa simu, anasema ili kuipokea ile simu basi inabidi Johnny aweze kutoka nje. Lakini kumbuka Johnny ni mpenzi wake kwa sasa na ana ujauzito, kwa hivyo anatakiwa kujua kile kinachoendelea. Lakini kwa sasa Sandra ameamua kumficha, kitu ambacho kinaonyesha wasiwasi mkubwa hasa kwa Johnny kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, ambacho kwa upande wake binafsi hakijui kabisa kipoje.
Hali ambayo inasababisha mambo yaweze kuwa tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia na ukilinganisha ni kwamba huyo ni mpenzi wake na jinsi ambavyo wanavyoishi. Kwa hivyo moja kwa moja hii inatia wasiwasi mkubwa. Sasa kitu ambacho kinasababisha John apate wasiwasi mkubwa ni kwa sababu hapo awali tuliweza kuona pale ambapo Sandra alimpita pale akiwa na wenge kweli kweli, wakati anaenda kumtafuta, alipoenda kwa kina Jiga kumtafuta Winnie. Alipita pale akiwa na pressure nini, akamsukuma pale, akamsukuma wakati John anamuita aliweza kumsukuma pale. Mwisho wa siku ikapelekea hali ambayo ilikuwa sio kabisa kwa namna ambavyo mambo yalivyokuwa yanaenda. Kwa hivyo ukiunganisha ile tukio na hili la Sandra kutoka hapo kupokea simu alafu kuondoka moja kwa moja bila kumjuza, basi hii inatia wasiwasi. Na kibaya zaidi ni kwamba hamwambii anaelekea wapi, hapo ndipo shida. Lakini hii ni nzuri kwa sababu baada ya hapa Sandra hataonekana. Kwa hivyo moja kwa moja hapo John atakuwa amepata mwanga wa kuweza kuona kwamba ni kipi kinachoendelea. Lakini je, pindi ambapo baba yake atapata taarifa kwamba Sandra hayupo itakuwaje kwa sasa hivi? Lakini tunakumbuka kabisa kwa namna ambayo mambo yanavyosonga, tunajua kabisa ni kwamba Zumba ndio aliyemteka Winnie, na yote kwa yote ni kwamba madili sasa hapa yameingiliana. Sasa sijui itakuwaje, labda unijuze hapo kwenye comment kwa upande wako kwamba je, wewe unaonaje swala hili litakuwaje kamili kwa upande wako? Basi hakikisha unatujuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini nikujuze tu kwamba video hii ni uchambuzi. Hapa huwa tunazungumza uchambuzi, ndio kitu pekee ambacho huwa tunazungumzia. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba huu ni uchambuzi wa tamthilia hizi, na tunapofanya huu uchambuzi basi tunakuwa tunakufahamisha yale ambayo aidha ulikuwa hujaelewa au kukukumbusha pia, lakini kuweza kutia uhondo na ladha murwa kabisa katika tamthilia hii. Asante kutoka na mimi, hii ni Bongo Movie Network. Asante. Sandra ndio basi tena. Kiufupi dili zimeingiliana. Tunafahamu kabisa mdogo wake na Sandra ametekwa na Suzy pamoja na King, hao ndio waliohusika. Lakini mwingine kabisa ameweza kuingilia dili hili, hasa kuweza kuhakikisha mipango ya wale wa kwanza kabisa inavurugika. Kwa hivyo moja kwa moja Tina kaingia kwenye dili jipya kabisa kuhakikisha anamteka Sandra ili kusudi wale waliomteka Winnie ili kusudi mambo yao yasiweze kukamilika, kwa sababu wale mipango yao ilikuwa ni kuweza kumpata Sandra. Kwa hivyo mipango yao moja kwa moja imeweza kuharibika. Sasa najua unajiuliza kwamba je, Sandra ni mzima au amefariki? Sandra ni mzima kabisa, japokuwa ameweza kuzima. Wanasema kiufupi kwamba amezima. Hiyo ndo hali yake kwa sasa anayopitia, ambapo ameweza kuzima hapo kidogo tu, lakini mwisho wa siku atakuwa sawa. Sasa na imani kubwa na hamu kubwa sana kuweza kutaka kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, hasa kufahamu ni yapi, ni lipi mipango ambayo iliyopo, yapi ni yapi na mengi ni lipi, basi nikukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ni kusii na kiombe moja kwa moja uweze kusogea hapa karibu tuweze kuzungumza uchambuzi, ikiwa ni moja kati ya lugha moja ambayo itatuweka sawa tuweze kuona namna gani itakavyokuwa, sana ikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kutokea. Kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Mr. Tano ambaye tumeweza kuona akiwa na ule mpenzi mpya kabisa. Basi mapya yameibuka, hasa kwa namna ambavyo jinsi ilivyotokea kwa upande mzima wa alivyokuwa akionwa na Semeni. Na kibaya zaidi ni kwamba Semeni aliweza kusikia wakati huyu bidada ambaye ni mpenzi wake na Zumba akimwambia Mr. Tano kwamba yupo tayari kuweza kumpatia chakula, hasa kile chakula kingine, kwamba hata kama atakuwa hana hamu basi yupo tayari kuweza kumpatia chakula hata kile kingine ambacho kinafahamika. Kwa hivyo maneno hayo aliweza kuyasikia Semeni na alimuumiza sana. Kweli ni kwamba kwa sasa Semeni pia anamfuatilia Mr. Tano na hajui itakuwaje. Sasa wakati huo ambao yote hawa wanajiri, Mr. Tano hataki kabisa kuweza kufanya lolote kabisa na huyu mchumba na huyu dem, kwa sababu kama akifanya naye chochote basi anaweza kama ametengeneza uhusiano ambao ni wa kitofauti au relationship ambayo itakuwa ni ile ya bahati mbaya, unfortunately, mahusiano ambayo sio ya ambayo yamejitokeza. Kumbuka katika kipindi tu ambako anakopitia, kwa hivyo hataki kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumsababishia mambo mazito. Ndio maana hataki sana kumfuatilia huyu demu, kumuuliza sijui kwa wale alikuwa na nani au ni kipi na kipi, kwa Kwa sababu anajua kama akiendelea kuhusiana hayo kumuuliza, basi inaweza ikapelekea wakawa kwenye mahusiano, kitu ambacho kwa sasa huyu mwanamke mpenzi wake na Zumba kwa sasa anataka iweze kuwa hivyo, yaani aweze kuhakikisha anakuwa na mahusiano moja kwa moja ili kusudi aweze kuenjoy kwa upande wa sasa hivi. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli kwa namna hiyo, na mambo yanavyozidi kusonga inaonyesha wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa endelea kuenjoy wakati huo, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini sasa hapo ni kwamba Tina aliamua kwenda kumfuata King, akamwambia kwamba naelewa mna mipango yenu, lakini mimi na mpango wangu wa kuweza kuwavurugia kabisa, na lengo kabisa nataka kuweza kumvurugia Suzy.